Kila siku unalia, mambo yako hayaendi, dunia inakuchapa. Je, unatoa sadaka ndugu yangu? Au ukiziotea unagonga zote peke yako? Ukitaka kuona mafanikio, toa sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana. Kwenye sadaka, Mungu hana utani kabisa. Kama huamini, chukua kilo 10 za mchele, nyama na mafuta ya kula. Sasa hivi wape familia moja maskini hapo mtaani kwako. Halafu sikilizia. Utashangaa kila kitu utakachogusa kitaitika. Hapo ndipo utakapoelewa kuwa Mungu hana utani katika engo hizo za sadaka. Wenzako wanatoa sana sadaka. Kwa hiyo mpendwa, ili kuyafikia mafanikio kuna kanuni zake, na kanuni mojawapo ni kutoa sadaka. Wenzako wanalijua hilo, ndiyo maana wanakwenda kanisani, wengine kwa yatima na wajane, na wengine misikitini. Kote huko lazima watoe sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana ya kukuunganisha na madhabahu ya mafanikio yako. Heri mkono utoao kuliko upokeao. Hamna mafanikio yasiyotoka kwenye madhabahu. Halafu sio sadaka tu, lazima iwe sadaka iliyonona. Sadaka iliyonona itakuletea mafanikio yaliyonona. Sadaka dhaifu itakuletea mafanikio dhaifu. Sasa wewe msikitini huendi, kanisani huendi, kwa yatima na wajane huendi, unajiita neutral. Haya, unapotoa sadaka yako inenee. Usitoe tu kama vile unalipa nauli ya daladala. Sadaka imekuwa ikitolewa tangu enzi na enzi. Mababu zetu walitoa sadaka za vitu na maombi yao yalijibiwa. Kuna sadaka za damu, yaani kafara, na sadaka za kawaida. Sadaka ya damu ina nguvu kubwa sana kuliko sadaka ya kawaida. Chukua hata ling'ombe lizima, peleka kwa wafungwa gerezani, au pelekea wanafunzi wa bweni, wapike wale, uone muujiza. Kuna watu wako mahospitalini wameshindwa lipa bili ili watoke. Nenda kamlipie mmoja wao atoke. Hilo ni bonge la sadaka. Mpenzi mtazamaji wa Mkoi TV, usibaki mtu wa kuchangia misiba na sherehe tu. Changia wagonjwa pia. Changia wenye njaa. Valisha wasiokuwa na nguo. Changia hata walioshindwa kulipa kodi na ada. Kuna mtu kwa kumwangalia tu unaona ana shida za kutosha, hata kula ni tatizo, japo hajakuomba. Ila ukimwangalia vizuri midomo yake inasema. Acha kusubiri muujiza bila kutoa sadaka. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Kwa jina mimi naitwa Joseph Mbele, ni mzaliwa wa wilaya ya Nyasa ambayo zamani ilikuwa wilaya ya Mbinga. Ni mzaliwa wa kijiji cha Makulukulu, tarafa ya Mpepo, kata ya Kingerikiti. Nilizaliwa mwaka 1971 katika parokia ya Tingi. Nilibahatika kusoma masomo ya msingi kuanzia mwaka 76 nikamaliza mwaka 1994. Baada ya kumaliza masomo nilienda kufanya kazi kwa masista shirika moja la Mtakatifu Agnes huko Chipole Convent. Na baada ya hapo nili apply masomo ya chuo cha ufundi Peramiho. Huko nikasoma kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka 91. Nisoma miaka 4. Baada ya kumaliza masomo nilirudi nyumbani kuwasaidia wazazi pale nyumbani shughuli za kilimo, lakini baadaye nilipata nafasi ya kuja kufanya kazi Morogoro, shirika la masista la Convent Mgolole ambalo lililoko pale Morogoro Kola. Baada ya kujiunga na masista kufanya kazi za ushonaji pamoja na kufundisha masista, nilihamishiwa maeneo ya Ilonga Kilosa. Huko nilifanya kazi miaka 4. Na baadaye baada ya kutoka pale nilihamia Moshi, shirika la masista wa Kilimanjaro lililoko Rombo.
Nilifanya kazi pale tena miaka 4 ya kufundisha chuo cha ufundi VTC Imani. Baada ya pale mwaka 2000 nilihamia shule nyingine ya St. Joseph ambayo inamilikiwa na mapadre wa Holy Spirit wa makao makuu yako Sabuko pale Boma Ng'ombe, St. Joseph. Napo pale nilifanya tena kazi miaka 4, na baadaye mwaka 2010, mwaka 2009 nilihamia shule nyingine ya mapadre ambayo inaitwa Audrey Verman, iko Ngorongoro Arusha, ambayo inamilikiwa na mapadre wa Holy Spirit, Holy Cross, ambao makao makuu yako Dandora huko Nairobi. Pale nilifanya kazi miaka 4 nako, na baadaye pale kutokana na afya yangu ya kuwa dhaifu kutokana na baridi, walinishauri ni tafute maeneo ya joto. Ndipo nilipofika Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikapata kazi ya kufundisha tena Dogodogo Center. Dogodogo Center nako nilifundisha miaka 3, na baadaye niliamua kuacha kazi kutokana na maslahi yalikuwa ni magumu kidogo. Baada ya kuacha kazi, nilikuwa nafanya kazi kwenye viwanda. Nako nikawa nafanya kazi kwenye kiwanda cha muhindi mmoja anaitwa Vinod pale Kariakoo, opposite na Mnazi Mmoja. Pale nimefanya kazi miaka karibu mwaka mmoja na kidogo, ndipo baadaye nilipoenda kupatia tatizo. Siku moja nimetoka kazini jioni kama saa 1:30 hivi usiku, nimefika nyumbani nikawa nimelala, na nilivyolala usiku kama saa 5 hivi nikasikia kelele. Sikia kelele, watu wanagombana sana, alafu wanapiga, mmoja anapigwa. Basi niliendelea kusikiliza tu kwa sababu nilikuwa sina usingizi na mimi nasumbuliwa na tatizo la mkojo kibofu. Kwa hiyo nikawa nikitoka na kukojoa na kukojoa muda mrefu sana. Nikawa nasikia kelele tu zinapigwa, kelele zinapigwa mpaka karibu saa 7 kelele zinapigwa. Mwishoni nikasikia kelele tena, mmoja huyo anasema, jamani nisaidieni, nakufa, nakufa jamani, nakufa jamani, majirani naomba mnisaidie, nakufa jamani, chonde naomba mnisaidie, nakufa. Ndipo niliposikia taarifa hiyo nikasema inawezekana pengine mtu huku amefikia hatua mbaya sana, anaweza kaua. Nikaamua kuamka na kuamsha majirani ambao nimepanga nao. Nilivyoamka kuamsha wenzangu, tukaamka wote, tukaamka majirani, tukaitana nyumba za jirani, tukaamka tukaenda sehemu ya tukio ambapo huyu mtu alikuwa anapigwa, huyu dada alikuwa anapigwa na mume wake. Tulivyofika hapa tuliamua kumsii tukiwa nje, tukamsii, bwana, naomba tu mwache huyu mtu usije ukamzuru, lakini hakuweza kujibu neno lolote lile, aliendelea na taratibu zake za kupiga tu. Wakati huo mwanamke anaendelea kupiga kelele, tukaona hali hapa sio ya kawaida, tukaamua kupiga. Tukasema jamani, bora tupige nini? Tupige mayowe ili watu wananchi wa hapa waje ili tuweze kumuokoa mwenzetu. Kwa kweli tulipiga kelele, tulipopiga mayowe bahati nzuri waliamka wananchi wote pale. Walivyoamka wakaja pale kwenye sehemu ya tukio, tukaanza kunani. Kipindi hicho hakuweza kumwacha, aliendelea kumpiga. Baada ya kuona amezingirwa na wananchi wale wa pale nyumbani wote, aliamua kumwachia kwa ndani. Lakini wakati alipomwachia, mwanamke alikuwa tu amemwacha katika hali ya sio ya kujisitiri. Kwa hivyo amevaa tu, amenani tu nguo tu ya ndani. Basi mwanamke akapata mpenyo wa kufungua mlango akatoka. Sasa nyumba hiyo ilikuwa na geti la chuma ambao hakuweza kutoka nje. Kwa hivyo alipotoka nje, kitu cha kwanza alichokifanya yule mwanamke, na amebakia tu na nguo za ndani, aliamua kurusha ufunguo kuwarushia wanawake wengine kule nje. Alivyorusha ufunguo wanawake kule nje, mlango, wale wanawake wakafika kufungua geti. Alipofungua geti, mwanamke akafanikiwa kutoroka kutoka nje. Alipofanikiwa kutoroka kutoka nje, hapo Mwenyewe sasa kama ametoka kule, na alivyotoka kule ndani sasa, wakati sisi tumeshajaa pale majirani wengi, tulikuwa majirani karibu 60 wote. Yule bwana akawa anafoka sana, akamwambia kwa nini unapiga mke wako kiasi hiki na wakati huyu ni mke wako, na kama mmekosana kwa nini msingetumia tu namna ya kuweza kuwaita watu washauri, watu washauri. Kwa kweli majibu aliyokuwa anatoa ni majibu mabaya sana kiasi kwamba ni kama ndio anataka kutuzuru hata sisi. Baadaye tukiwa getini hapa kwenye mlango huo, kwa sababu mlango ulikuwa wazi, alitoka kule fosi amebeba kisu. Kwa hivyo alivyotoka kule fosi, sisi tuliokuwa nje tuliamua kujiami. Unaona? Wengine walio upande huu walitorokea upande huu na wengine walitorokea upande, lakini mimi nilikuwa karibu hapo, ndo alivyotoka huko akafika akanisukuma. Alivyonisukuma mimi ndo nikaangukia kwenye bonde, kwenye jiwe, bonde refu sana, kwenye jiwe. Nilivyoanguka kwenye jiwe pale pale nikasikia tu mguu unalia pa. Ulivyolia pa, mguu ukawa umevunjika kabisa, vipande vinne, vipande mifupa yote mitatu ikawa imevunjika. Wakati nimevunjika, namwambia jamani, mimi nimevunjika jamani. Na wakati huo kipindi na kutoka wajumbe walikuwepo pale mpaka mwenyekiti wa mitaa tulikuwa tumeshapigia simu ameshafika. Nikiwa pale sasa, yule jamaa hakuweza kutulia na akasema kwamba nipe upanga nimalizie huyo, anasema huyu hajaumia. Unaona? Kwa hiyo watu sasa pale wakashika na taharuki sasa, na wenyewe wakawa sasa na namna ya kuweza kumkamata yule ili kuweza kumweka chini ya ulinzi. Na mimi kipindi hicho nimeumia vibaya sana, damu inanitoka, sijiwezi tena. Kwa hivyo wakati huo sasa, wakati utaratibu mwingine unafanyika sasa kwa kumdhibiti yule, mimi pale ilibidi nibebe machela mpaka sehemu kwa mjumbe mmoja hivi pale juu. Hapo nilipofika kwa mjumbe hapo nikapata bajaji na baadaye wakanipeleka hospitalini na ni Mwananyamala. Baada ya kufika Mwananyamala kwenda kuangalia, kukutana na madaktari, madaktari wakaniambia nimeumia vibaya sana kwa sababu mifupa yote imevunjika na imevunjika sehemu ya kiungo na imesagika. Kwa hali hii imevunjika vibaya, inabidi kwa namna yote ile inabidi upelekwe Muhimbili. Kwa hivyo nililala pale mpaka saa 12 saa asubuhi ndipo nikapata, wakapiga simu Muhimbili, ikaja kunichukua ambulance kunipeleka Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili nilikuwa na pressure kali sana, nilikuwa na pressure 280. Kwa hivyo nilibidi nikae pale toka asubuhi mpaka saa usiku kwa ajili ya kushusha pressure, na usiku ule ndo niliingia theater kunifanyia upasuaji. Wakati amenifanyia upasuaji kipindi hicho, kwanza kabisa tulipotoka pale kwenye tukio, kabla sijafika Mwananyamala, walinipeleka, tulienda mpaka polisi, kwenda kuripoti polisi na yule kumweka chini ya ulinzi pale polisi. Kwa hiyo wakati niko sasa nikiwa hospitalini, mapolisi wakawa wanifuata kuniulizia hali ya afya inavyoendelea, na kwa kweli hali yangu ilikuwa mbaya sana, ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo yule bwana akaanza kupata kwa sababu hakuweza kupata mzamana na hakuwa na mtu yote kuweza kumfanyia mzamana. Kwa hiyo ikabidi sasa atafute namna ya kuweza kupata mzamana yule bwana, na alikuwa hawezi kupata mzamana. Hivyo alivyonipigia mimi simu akiwa polisi kwamba vile naomba radhi, nisamee, nimekosa mimi bwana, tunani tu tuyajenge tu tumalizane, mimi nitakuhudumia. Mimi nikamwambia mimi saizi siwezi kuongea lolote kwa sababu mimi mwenyewe ni mgonjwa na hali yangu ndio hiyo, sielewi hali inayoendelea, ila kwa sababu umeniambia basi, kwa sababu najua ni ubinadamu, pengine ilikuwa tu ni jazifa tu ulikuwa nazo, na pengine unaweza ukajua kwamba ni kwa namna gani mimi nimekuvumilia. Basi nilipokuwa hospitalini akawa anajitahidi kupiga simu, akamwita ndugu yake mmoja hivi kuja kuongea na mimi. Alipofika kuongea na mimi akaniomba radhi, bwana, mimi nitakuhudumia, nitakugharimia. Nikamwambia bwana, sasa hivi mimi kusema utanihudumia bila utaratibu unaoeleweka siwezi kuelewa, kwa sababu kwa hali uliyoonyesha wewe ilikuwa mimi ya kuniua. Akasema bwana, naomba tu nisamehe. Kwa kweli mimi nilirudisha moyo nyuma, nikasema sawa, mimi ninachohitaji tu nihudumie nipone.
Tulikubaliana mbele ya mashahidi kwamba mimi atanihudumia mpaka nipone, halafu gharama zote atazihudumia yeye mwenyewe. Lakini cha ajabu alifika mara mbili tu kuniona, na tunakaa jirani tu hapo. Mara mbili toka alipofika alikuwa afiki tena, akiondoka ameondoka. Wakati mimi naenda sasa Muhimbili kufanyiwa nani dressing au labda ninapoenda clinic, nakosa hata hela ya kukodi bajaji au taksi, nashindwa kwenda mwisho na gari mimi mwenyewe naenda Muhimbili, narudi, naenda kuona madaktari, gharama zote, matumizi ya gharama. Mimi baadaye nimeendesha matibabu mpaka ikafikia kwenye milioni 2.5. Yeye hatoi. Siku moja tu akatuma hela, akaja pale ametoa hela shilingi 70,000, na siku nyingine akatoa shilingi itoka kama shilingi 40,000 hivi, ndio ikaishia hapo. Kwa hiyo mimi nikaendelea tu kwa sababu nikaona kwamba nikiendelea kumfuatilia yeye wakati mimi naendelea kuumwa naweza nikakata huu mguu. Kwa hiyo mimi niliendelea na matibabu, ndugu zangu akawa wananichangia na marafiki na nini, mpaka ikafikia gharama ikawa imepanda sana. Na hadi saa hii huu mguu umetumia milioni 34,900,000 hapa nilipofikia. Maana mguu uliendelea kuwa na infection, mguu ulikuwa unavimba sana, maana lazima tukuhama huku kwa kutafuta sehemu zenye baridi. Baadaye niliondoka, nilienda Moshi, nimeenda huko nimeanza matibabu tena huko. Nimetibiwa KCMC mwezi mzima, nimetibiwa hospitali ya Mkwaranga Arusha mwezi mzima, nimetoka hapa nimeenda kutibiwa tena hospitali ya Minja wiki. Nimetoka hapo tena nimeenda kutibiwa kwa wataalamu wa asili, wakavunja tena huu mguu kwa daktari mmoja anaitwa Dr. Ngosho, yuko maeneo ya Chekeleni. Nimekaa miezi 3 na wiki 2. Kwa hiyo nimezunguka sana na huu mguu, na hali kadhalika yeye hakuweza kuonekana wala kuonyesha kwamba anajali kwamba mimi ameniumiza. Sasa baadaye kesi ilipelekwa mahakamani. Kesi baada ya kuona sasa muda wake umepita wa upelelezi, kesi ilipelekwa mahakamani. Na mimi nilipofika mahakamani, mahakama ya Kawe, baada ya kuniona, mahakimu walikaa kikao akasema haiwezekani wewe ukasimama hapa mahakamani kwa hali ulionayo. Maana mguu ulikuwa umevimba sana na unatoa damu na maji na usaha. Mguu ulivimba sana na wakati huu ulikuwa kama umeharibika. Kwa hivyo mainzi walikuwa wanafuata sana. Kwa hivyo hakimu mfawidhi alitoa ruhusa kwamba niutibie mguu mpaka nitakapopona, alafu nianze nirudi tena kuendelea na kesi. Lakini baadaye nilipoanza kupata nafuu ya kuweza kutembea, kuweza hata mguu kidogo umepungua kidogo, nilienda mahakamani. Nilipofika mahakamani, kwa sababu nilikuwa ni mwaka mmoja sasa na miezi 9 imepita, waliniambia bwana, kwa sababu kesi hii imekaa muda mrefu, inabidi ianze tena upya. Naona, na bahati mbaya nilifika pale nilikuta mahakimu wote waliokuwepo wamehamishwa. Sasa kuanza tena upya, nikasema sasa ninaanzaanzaje? Akasema hapa inabidi uanze upya. Nikasema sasa nitaanzaje sasa, nahitaji msaada wenu. Nilipata ushirikiano, lakini si haukuwa ushirikiano wa kuweza kunisaidia kwa kina. Bado niliona ni usumbufu tu tena. Lakini nikafikiria niende tena polisi ili nikaripoti, kwa sababu polisi ndio waliobeba nani upelelezi wote ile kesi. Nilitoka hapa nilienda mpaka Mabwepande. Nilipofika Mabwepande nikakutana na polisi mpelelezi kwanza kuwepo, nikamkuta mwingine. Huyu nilipomkuta huyu mwingine, alichokifanya yeye alisema, bwana, hii kesi kama ni hiyo, kama ni hivyo, sisi tulishapeleka mahakamani, sisi hatuna kazi tena, sisi tulishamaliza kila kitu. Nikasema lakini kule mahakamani wameniambia nirudi tena huku ili nipate uthibitisho mwingine tena, kwa sababu nyinyi mnajua mlifanya upelelezi, na nilisema sisi tulishafanya upelelezi. Nikamwambia sasa kule hizo vitu hivi, kwa sababu mahakimu walihama na nini na ni muda mrefu, basi imekuwa ni ngumu kufuatilia, ndio maana nimefika mimi mwenyewe kama mimi. Lakini ushirikiano ulikuwa ni mdogo sana, na hicho ndo ilipelekea kwamba mimi niache nikate hata tamaa kwa ajili ya kuendelea. Baada ya mambo ya mahakamani kuwa magumu na usumbufu nisioweza kumudu, nilikaa nyumbani nikiendelea na kuangalia mguu, lakini hali ya mguu imekuwa sio nzuri, imekuwa mbaya, maana hata kukanyaga siwezi, na kuna infection ambayo usaha unaotoka muda wote kutoka kwenye mifupa ndani. Kwa hiyo sasa Watu wa Samaria wema wakanishauri niende kwenye vyombo vya kijamii ambavyo vinaweza kunisaidia kupata wahisani wa kuweza kunisaidia kuokoa maisha haya ambayo nayopitia ya mateso. Kwa hiyo nilishauriwa niende nikamwone Mkoi ambaye yeye ataweza kunisaidia kuniunganisha na jamii pamoja na makampuni, mashirika, pia hata serikali. Ndiko nikafika mahala hapa, na nimefika mahala hapa ili kwa ajili tu ya kuomba msaada wenu wa Tanzania wote kwa ujumla. Ninaamini Watanzania ni wema na ni watu ambao wenye upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nina imani kuja kwangu hapa mtanisaidia hata mimi niweze kurudi tena kwenye hali yangu na kutembea, kwa sababu nisipofanyiwa huo upasuaji wa kuweka scratch za mifupa za plastiki pamoja na chuma, sitaweza kuishi tena maisha yale ambayo kufanya kazi. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili nitakiwa yafanyike. Aidha kukata huu mguu niwe mlemavu moja kwa moja, au nipate milioni 5 ya kuweza kununua hivyo vifaa na kufanyia upasuaji wa kuweza kuweka mifupa ya plastiki ili niweze kutembea. Hapa nilipo sina namna yoyote ile, na wategemea wa Tanzania mnisaidie ili niweze kupata hizo hela, na hata kama atapatikana mtu ambaye ataweza kunisaidia matibabu haya yote yakakamilika, nitamshukuru Mungu, na ninazidi kuomba Mungu tu awaguse muweze kunisaidia katika hali ninayopitia. Wale niliofanya nao kazi, kama mtanisikia, ninaomba mnisaidie, na pia hata jamii inayonizunguka niliyoishi nayo, pia hata Watanzania wote wanaoniangalia saa hii. Mimi ni Mtanzania, napenda sana Watanzania wenzangu, na hata hivi tukio hili limenitokea kwa sababu ya kuwapenda tu Watanzania wenzangu. Kwa hiyo ninaomba msaada wenu ili niweze kupona nami niweze kufanya kazi zangu, kwa sababu nina watoto 6. Pasipo kufanya kazi sitaweza kuwasaidia hawa watoto, na mimi mwenyewe hali nilionayo si ya kuweza kufanya kazi mpaka saizi hapa nilipo. Naomba pia taasisi za kidini, tukianzia na Katoliki ambayo imenilea maisha yangu yote mpaka hapa nilipofikia, pia taasisi za dini zingine zote za Kikristo, pia na taasisi ya Kiislamu, naomba mnisaidie kwa namna yoyote ili mtakayoweza, ili kuweza kuokoa maisha niliyofikia. Na pia kwa mtu mmoja mmoja atakayeguswa na hali yangu hii, ninaomba anisaidie. Pia kama kuna mtu atakuwa tayari kunisaidia matibabu haya, pia nitaomba. Na hali yangu, maisha yangu saa hizi nimetoka mjini, niko Miono, huku ndo ninakoishi, ambako baada ya kupata na tatizo hili nilishindwa kuishi mjini kutokana na nyumba za kupanga. Kwa hivyo niko huku Miono shamba ili niendelee na maisha ya kawaida, wakati huu nikiendelea kutafuta uwezekano wa haya matibabu. Kwa hiyo kwa yeyote atakayeguswa na hali hii, naomba nipigie kwa namba za simu 07 18 16 10 07, 07 18 16 10 07. Pia namba nyingine 06 92 01 06 60, 06 92 01 06 60. Kama utafanikiwa kutuma chochote kwenye hizo namba nilizozitaja, jina litatoka Joseph Egino Mbele. Pia nina namba ya benki ya NMB benki. Namba ni 21 11 00 75 61 6. 21 11 00 75 61 6. Jina la akaunti Joseph Egino Mbele. Natanguliza shukrani zangu kwa Watanzania wote mnaonitazama na mlioacha muda wenu kuangalia na kunisikiliza, bila kuwasahau wasikilizaji wa kipindi cha Genge, EFM, Fido na Mkoi TV wanaonitazama waliokuwa ndani na nje, China, Marekani na nchi zote zinazotuangalia. Kwa bahati mbaya sina simu kubwa kwa hali hii, simu nilionayo ni simu ndogo, kwa hiyo napatikana kwa simu hizo ambazo nimezitaja hapo kwa simu ndogo. Asante sana, nashukuru na Mungu awabariki.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.